Hapa nina taarifa kumuhusu Boniface Jacob ama Boni Yai ambaye alikamatwa majira ya saa 11 jioni siku ya jana. Sasa basi, mwanasheria ameweza kuzungumzia swala zima la kupata dhamana Boni Yai, lakini limegonga mwamba. Kupitia Mwananchi wameandika maneno haya, mimi na yanukuu: tumeomba dhamana, kwa bahati mbaya RCO Msangi Davzi Msangi amesema yeye mikono yake imefungwa kwa sababu mlalamikaji ni makao makuu ya polisi Dodoma. Kwa mujibu wa sheria, polisi wanatakiwa kumshikilia sio zaidi ya saa 24. Kwa kuwa alikamatwa majira ya saa 10 tarehe 18, tunatarajia mpaka leo hii saa 10 jioni saa 24 zitakuwa zimeshatimia. Baada ya hapo tutachukua hatua za kisheria kuhakikisha polisi wanalazimishwa kwa mujibu wa sheria kumpa dhamana. Mwisho wa kunukuu, amesema Mwasipu huyu ni mwanasheria. Sasa basi, mtazamaji wa Bongo Super Media, utagundua kwamba Boni Yai siku ya jana dhamana imeshindikana kupatikana, kwa maana Boniface Jacob kwa siku ya jana hajapata dhamana. Hivyo mwanasheria anasema ya kuwa siku ya leo ndio watalazimisha, masaa 24 yakishafika tu dhamana ni haki yake. Kwa hivyo watafanya kila liwezekanalo ili Boniface Jacob apate mdhamana na atoke aendelee na shughuli zake, wakati huo kesi yake ikishughulikiwa. Hicho ndicho kitu ambacho kinafanyika kwa siku ya hii leo. Wanafanya taratibu zote ili wapate mdhamana. Kama ambavyo umesikia maneno ya kwake mwanasheria, ni kwamba kesi walalamikaji ni polisi Dodoma, kwa maana makao makuu ya polisi iliyopo jijini Dodoma. Hivyo kwake imekuwa ni ngumu sana kwa RCO Msangi Davzi Msangi kuwa yeye ni ngumu kutoa dhamana, lakini masaa 24 yakishakamilika basi kila kitu kinaweza kikawa sawa, kwa sababu watafanya taratibu zote za kisheria ili mtuhumiwa apate dhamana.